Diana William Mnali anaingiza cross ile, Zainab Mnunduka bado iko ndani ya box ya Djibouti, lakini anajiweka sawa. Cha mkwaju wa chini chini ule, Diana William anajaribu kuitafuta lakini ilikuwa mbali sana. Ameingia kipa haya Abat. Naingizwa ndani moja kwa moja ile, cheza bao jingine kwenye aggregate ni bao la 6-0 katika michezo miwili. Mnunduka anawasaidia kuchukua mpira ule nyavuni. Wanazidi kuteketeza ndoto za Djibouti kusonga mbele. Tanzanite ilitumbukizwa na Winfrida Haba Gerard akaicheza, lakini ukaa vizuri, akakutana nayo Mnunduka. Alifunga bao la kwanza katika mchezo uliopita na anafunga bao la kwanza leo. Jamila Rajab Mnunduka amejitangulizia Winfrida na anapita mbele yao. Winfrida ndani ya box, amekataa ile vipasi, anataka kutoa chia mkwaju ule. Zainabu bado anajiuliza uliza. Diana William Mnali, Diana naiweka Winfrida Haba Gerard, bao la pili. Msumali mkali anakandamizwa Djibouti na anakwenda nao kati kama vile bado anaitaka mechi. Winfrida Haba Gerard na leo anafunga bao jingine ambalo ni bao la pili katika mchezo huu, lakini kwenye aggregate ni 7-0. Shughuli walionayo leo Djibouti ni pevu mno. Kama kwenye football kungekuwa na makubaliano yale ya kirafiki, aliondoa kiuchovu sana. Nikwambia hawa mabinti wa Djibouti hawako vizuri sana kwenye nguvu, maamuzi yao. Maringo inatemwa tena Zainab. Oh. Ni mkwaju wa penalty. Ni mkwaju wa penalty, wanapata penalty Tanzanite. Sarah Joel akaicheza tena ile, ikacheza kwenye mkono wa mlinzi wa Djibouti. Hii hapa alitanua mwili, hakukunja mikono. Mnunduka, simple and clear, rahisi na makini mno, lakini mabao matatu katika mchezo huu, penalty moja nzuri mno. Alijaribu kuifuata Hana Aidarus Hussein, lakini mambo yamegoma. Winfrida Herbert Gerard, pasi ya viwango mno na imekubali. Wako kwenye box. Sara naingiza cross ile, Mnali, Diana William Mnali, beki ya Simba Queens, mwenyeji wa Lindi, mzaliwa wa Naipanga, mchezaji wa zamani wa Viva Queens, Mlandizi Queens. Anavaa hiyo akiwa Simba Queens, anaivaa hiyo akiwa katika majukumu ya timu ya taifa pia. Sarah Joel Maringo aliingia, ikakutana na Diana William Mnali ikiwa on target. Alifanya jitihada mlinda lango Hana Aidarus Hussein, lakini hawakupata heri yoyote Djibouti. Ni bao la 4, mabao 9 kwenye aggregate. Sarah Joel Maringo anatumbukiza cross ile, Zainabu Mohamed Hamsa katika dakika 32 ambazo mchezo umechezwa huu. Ni mabao ambayo mchezo uliopita alipatikana baada ya dakika 90 kuisha, lakini leo pengine dakika 45 zitamalizika yakiwa mabao zaidi ya matano. Ni raha sana. Yes, Sarah Joel Maringo yule yule nilikwambia huyu ni hatari sana, anatoa assist ya pili hii. Alichukua beki bora akiwa na Fountain Gate katika ligi msimu uliopita ndani ya club, na kwa nini ameitwa timu ya taifa anazionyesha sababu dhahiri shahiri. Zainab Mohamed Ali, haya Winfrida Haba Gerard, Winfrida bado, Winfrida, nafasi ya kwanza almanusura ikatae na ikakataa kimsingi, lakini nafasi ya pili ikawa ni ya kumpa tabasamu na kurudi kibabe katikati ya dimba. Bao la 6 kwenye aggregate ni mabao 11. Leo kazi ipo. Winfrida Haba Gerard alikataa hana, lakini akaifunga kitaalamu sana, akajua tayari huko ametanda beki, ngoja niwazungushe.
Hizi ni skills za viwango vya juu sana. Wow. Akatana akachagua upande akijua kabisa kule wote wamehama. Yes, daraja la juu sana. Last match nilikuambia huyu ni hazina kubwa sana soka la taifa la wanawake. Winfrida Haba Gerard anatoa maelekezo wakati tayari wamekwisha umia. Mnunduka Jamila Rajab iko ndani ya box. Zainab Mohamed inapachiwa ile Yasinta, hatimaye amepata goli, na leo mechi iliyopita alifunga, amepambana na leo afunge na amepata goli. Wanapigwa wiki, wanapigwa wiki katika mchezo huu, mabao 12. Kocha anajiuliza majibu hapati. Ndipo shida ilipo, ndipo shida ilipo. Ilichopiwa hii nzuri sana, Zainab Mohamed yale akaitokea, akajaribu lakini hana, akaitema kwa mpinzani, akashtukia tu anasema Mungu wangu, kainua mikono juu asielewe alichokifanya, akajuta, Mungu wangu.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.